Mwezi Juni tulienda Songea na huko tulisikia kwa habari ya kuogopa watu. Wengi tuna uthubutu, lakini tunaogopa watu. Wengi tuko tayari kufanya makubwa, lakini tunaogopa watu. Wengi tunajua mahali tunasali kwamba kuna ukengeufu, lakini tunaogopa watu. Wengi tunaijua michezo michafu ya manabii, lakini tunaogopa watu. Kuogopa watu kulimukosesha Sauli ufalume. Kuogopa watu kutawanyika kulisababisha Sauli apoteze ufalume. Najua hili ni kosa, lakini siwezi sema kwa kuwa ninaogopa watu. Najua hapo wamekosea, lakini siwezi sema kwa kuwa naogopa watu. Najua tumeacha njia, lakini nikiondoka naogopa watu watanishangaa. Najua yule anaonewa, lakini nikiongea naogopa watu watanichukia. Kwa sababu hiyo watanitenga. Martin Luther aliwahi sema, ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Mambo yanazidi kuharibika katika jamii kwa sababu ya kuogopa watu. Wanawake wanavaa kiumalaya tena wa Bwana sifiwe, lakini hakuna wa kuambia. Akijitokeza wa kuongea, watu wanamjia juu kwamba Mungu angalia moyo, wewe ogopa watu. Wanyakyusa wanasema uli mundu nkigoti kutila na bandu. Watu wanaonewa mbele ya wengine, wengine wamenyamaza, wanaogopa watu. Wenye mamlaka wengi huwa wanajua kuwa hapa kuna mtu anaonewa, lakini wananyamaza, wanaogopa watu. Wokovu unadharauliwa, hakuna wa kusema. Kwa nini wanaogopa watu? Tamko lolote linatolewa linalopingana na Mungu, lakini watu wa Mungu wanaogopa watu. Mungu anasema, namtafuta mtu atakayependeza moyo wangu, yani ambaye hataangalia yale yanayofurahisha watu, ambaye kiona kosa iwe ni kwa mzazi wake ama kwa kiongozi wake, yeye anaongea bila kuogopa huyu ana nguvu kiasi gani. Najua hili ni kosa, lakini siwezi sema. Kwa nini? Kwa kuwa ninaogopa watu.
Hapo wamekosea, lakini siwezi sema kwa kuwa naogopa watu. Najua tumeacha njia, lakini nikiondoka naogopa watu watanishangaa.
Unakufa na uoga wako.
Najua yule anaonewa, lakini nikiongea naogopa watu watanichukia.
Basi una roho ya unyama. Wanadamu sasa mna roho ya unyama, yaani asipokukuta wewe na wewe anakukuta.
Wahubiri wengi wanahubiri vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini wanaogopa watu kutawanyika? Wahubiri wengi wanalazimika kuongea vya kishetani shetani. Kwa nini? Hivyo ndivyo watu wanataka. Sasa makanisa ni uganga wa kienyeji ulioupdatiwa kwa jina la kanisa. Ni kusikia tu shetani, wachawi, mapepo, majini na watu. Prophesy man of God. Injili ya leo safi sana. Ukienda kwingine unasikia pokea roho ya kibali. Huu ni mwaka wa kushangilia kwako, wabaya wako wanakwenda kuangamia, na watu tunapokea. Sasa angalia maisha ya watu wenyewe, wamejaa midhambi na wataki wakemewe kwa sababu watachukia. Ukienda kwingine basi ni mikwaya kutikisa viuno, ukifungia mikwaya wanahama. Ukienda huku kwingine utaikuta mizee ya kanisa haitaki maombi na njia zao hazieleweki, lakini hakuna wa kuigusa. Hapo imefika. Mchungaji akitaka kuondoka basi hawaguse hao. Kwa wimbo huu nataka inuke shujaa ambaye hataangalia watu, yani ambaye yuko tayari kutengwa na watu wote, lakini asinyamaze anapoona makosa. Oh,